Watu 10 wamenusurika kifo huko mkoani Tanga baada ya boti ambayo walikuwa wameipanda kupinduka. Je, unajua chanzo cha boti hiyo kupinduka ni nini? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kukupa habari zote ambazo zimetokea huko mkoani Tanga. Boti ya starehe huko mkoani Tanga iliyokuwa imebeba wafanyakazi wa NMB Korogwe imeweza kupinduka na kuweza kuzama. Wakati huo ilikuwa imebeba watu 11, lakini jitihada za watu ambao walikuwepo katika eneo la tukio walipata nafasi ya kuweza kuwaokoa watu 10, lakini mmoja kuweza kuonekana ambaye anadhaniwa kwamba alizama katika ajali hiyo ambayo imetokea huko Korogwe. Kati ya watu 10 ambao walikuwepo katika boti hiyo wameweza kuokolewa, wakati mmoja hajaweza kupatikana. Wakati huo RPC Edward Bukombe akisema kwamba jitihada za kuendelea kumtafuta mtu huyo zinaendelea. Wafanyakazi hao walikuwa wamekwenda katika visiwa vya karibu kwa ajili ya kwenda kufurahia weekend yao, lakini basi yaliyowakuta ndo hayo ambayo yameweza kutokea huko mjini Tanga. Walikuwa wametegemea kwenda kwa ajili ya kwenda kusherehekea weekend yao, lakini kwenda kusherehekea weekend yao imekuwa ni majonzi, kwa sababu unapokuwa unakwenda kwenye furaha alafu likatokea tatizo, basi mwisho wa siku inakuwa sio furaha tena, inakuwa tayari mnaanza kujuta na kile ambacho mlikuwa mmetegemea kwenda kukifanya kinakuwa kimeishia pale pale. Hii hapo ndo habari ambayo imeweza kutufikia kutoka mkoani Tanga. Waandishi wetu basi waliweza kutukusanyia kile ambacho kimeweza kutokea kule mkoani Tanga, lakini pia kwa huyo mmoja ambaye hajapatikana, endapo tu atapatikana, waandishi wetu watatupa na taarifa na sisi tutakufikishia wewe mtazamaji wa Kaskazini Mix ili uweze kuendelea kuelewa kama mfanyakazi huyu ambaye wa 11 ambaye hajapatikana, kama amepatikana basi sisi tutakutaarifu kupitia hapa hapa Kaskazini. Endelea kubaki na sisi kupitia YouTube channel yetu, andika Kaskazini Mix, usisahau kusubscribe, lakini pia kupitia social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Ndivyo jinsi ambavyo tunapatikana, Usisepee.